Aina ya nguo za ndani za mitumba za kina mama ambazo zinaelezwa kuwa zina viwango, ambapo zoezi limefanyika katika mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini. Akizungumzia zoezi hilo, msimamizi wa shirika la viwango Nyanda za Juu Kusini Abeli Mwakasona amesema lengo ni kuhakikisha bidhaa hizo haziingii kirahisi nchini.
Hapa siku hii ya leo tunateketeza nguo za ndani ikiwemo mataulo, kuna chupi, sindilia. Hizi ni nguo ambazo haziruhusiwi kuvaliwa na Mtanzania kwa sababu zina madhara makubwa sana katika mwili wake. Kuna madhara ya ngozi. Kwa hiyo Watanzania, hizi nguo kwa kweli msifanye biashara hii na msinunue na kuzivaa hizi nguo. Popote pale ambapo mnafanya biashara, inaomba muiache kabisa kwa sababu hairuhusiwi kisheria. Kwa hiyo hapa mbeleni tunateketeza hizi nguo siku ya leo. Tunaomba wengine wote ambao wanafanya biashara hiyo waache kabisa na watupe taarifa. Watu wote ambao wanafanya biashara hii, watu wote ambao wanaingiza mizigo hii kwenye njia ambazo haziruhusiwi, kwenye mipaka na maeneo mengine yote, ili tusaidiane kudhibiti hizi nguo zisitumike hapa nchini kwa sababu haziruhusiwi. Hili zoezi limefanyika kwenye mikoa yote ya kanda ya Nyanda za Juu Kusini ikiwamo Mbeya. Tumekamata hizi nguo, zilifanyika mwaka jana hizo zoezi, tulishirikisha taasisi mbalimbali ikiwemo Kamati ya Ulinzi na Usalama ya mkoa wa Mbeya na mikoa mingine ya Iringa, Rukwa, Njombe. Kwa hiyo baada ya kufanya zoezi hilo, hizi ni moja kati ya mzigo au shehena ambayo imekamatwa na tunaiteketeza ili isisambae sokoni.
Ina ukubwa gani shehena?
Hii shehena ina ukubwa marobota zaidi ya 10, ni kama tani moja hivi kwa makadirio. Kwa hiyo tunawashauri jamani, Watanzania wenzangu, msifanye biashara ya nguo hizi za ndani. Haziruhusiwi, zina matatizo makubwa sana kwenye miili yetu. Msivae wala msinunue. Wafanyabiashara tuwe waaminifu, tufanye biashara kwenye vitu ambavyo vina viwango, vinaruhusiwa kwa matumizi hapa nchini.
Mkuu wa wilaya ya Mbeya Paulo Ntinika mara baada ya zoezi anasema operesheni hiyo itakuwa endelevu kwa kila mfanyabiashara.
Kiwi kuwa nchini. Na mimi nitoe wito kwa wale wafanyabiashara ambao hawajapata idhini ya TBS wasifanye biashara hii, ikiwemo hizi taulo, hizi chupi pamoja na sindilia ambazo zinatoka nje ya nchi yetu, zinaingia kwa milango isiyo halali. Kwa maana tukisema milango halali, lazima zitapimwa, zitachunguzwa na zitapata idhini ya TBS. Sasa leo hapa tunateketeza tani moja ambayo tayari ni uharibifu ambao ulikuwa umeingia nchini. Na wito kwa wafanyabiashara katika mikoa yote ambayo inapokea mali ambazo sio halali, mali ambazo sio za viwango, tunatoa wito kwamba wasifanye hizo biashara. Sisi katika wilaya ya Mbeya, ndani ya mkoa wa Mbeya pamoja na wilaya zake zingine, tutaendelea kuweka operation kali sana, kupita duka hadi duka. Tutapita kwa mfanyabiashara mdogo mdogo anayefanya biashara ambazo sio halali, na hatua kali zitaendelea kuchukuliwa kwa wale ambao wanaenda kinyume. Hatupendi kuona kwamba eneo letu ama sehemu ya biashara ikawa ni sehemu ya kupokea vitu ambavyo vinaleta madhara kwa kina mama hasa, kwa sababu sindilia mama akivaa, ndio maana tunapata kansa hizi, ndio maana tunapata magonjwa ya ngozi, tunapata magonjwa ya aina mbalimbali, na matokeo yake serikali inaingia kwenye gharama kubwa kutoa tiba, na matokeo yake sasa haya serikali inakuwa inabeba mzigo mzito. Tusingependa kubeba mzigo mzito, na ni heri ya kinga kuliko tiba.
Ernest Simon ni afisa udhibiti ubora TBS pamoja na mmoja wa watumiaji wa bidhaa hizo wakazungumzia athari kubwa iliyopo baada ya matumizi.
Hili zoezi ni endelevu. Wito wetu kwa wafanyabiashara ni tunawaambia wafanyabiashara wafuate sheria, wafanye biashara ambazo ziko halali, ambazo zinatambulika kiserikali. Kwa hiyo hili zoezi ni endelevu, tutaendelea kupita kwenye mikoa yote ya Nyanda za Juu Kusini, Mbeya, Iringa, Sumbawanga na Songwe. Hizi nguo zitashikwa. Kwa hiyo wito wetu ni kuambia wafanyabiashara wafanye biashara iliyo halali.
Yaani hizi nguo za mitumba kwa kweli zina madhara sana. Mimi niliona chuchu ya mwanamke, yaani imeweka wadudu kama funza, mwili wote mpaka unasisimuka. Toka hapo niliacha kutumia nguo za mitumba. Wanawake wenzangu nawaambia, nguo za mitumba za ndani sio nzuri.
Acheni, zina madhara. Nendeni mkanunue nguo zile za dukani.